Msikilizaji wangu wa Light Simulizi, ni kukaribisha katika sehemu ya sita ya kibao chetu hiki cha Binti Tausi, ama unaweza kaita Umekosea Lakini Ni Tamu. Lakini kabla ya kuendelea, kama bado hujawa chama la Light Simulizi, basi usisite kubonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia alama ya kengele. Kikubwa zaidi, usisahau kulike, kushare, lakini pia kucomment. Hapo utakuwa umetisha vibaya mno. Tuendelee katika sehemu yetu ya siku ya leo, yani sehemu ya sita. Lakini kabla ya kusonga mbele, tujikumbushe kidogo katika sehemu ya tano, yani pale tulipoishia katika sehemu ya tano. Ilipoishia ni pale Eric kwa mara ya kwanza alianza kumchukia Mage, akitumia dakika nzima kuwaza jibu la kutuma kwa wapekee mpaka alipolipata. Ile anataka kuanza kuandika kuwa hapana, siwezi kuja. Akasikia ujumbe mwingine ukiingia, Eric please. Hapo Eric akatizama kule upande wa jikoni kama mama yake yupo. Hakumwona, kwa hiyo mama yake alikuwa ndani ya jiko. Hapo Eric akapiga moyo konde na kuandika ujumbe wake, hapana, siwezi kuja hapa kwenu, haitoleta heshima hata kwa Dr. Simoni, akijua hata niona wa ajabu. Basi tuendelee. Alijibu Eric ikiwa ni sehemu ya kuonyesha msimamo wake juu ya nidhamu na gia ya kukataa kukutana naye. Akaituma kwenda kwa pekee, na sekunde 10 baadaye, hata dakika haikutimia kabla SMS nyingine haijaingia kwenye simu ya Eric. Eric akaifungua kwa kihoro na kuisoma. Hakika Eric, wewe ndiye mwanaume wa pekee yangu. Sikuwahi kufikiria kama kuna mwanaume anaweza kuweka mbele heshima kuliko tamaa zake. Hapo Eric alitabasamu kidogo na kushindwa kuelewa Mage amewezaje kuona busara zake za kutokukubali kwenda nyumbani kwao. Wakati Eric anajiuliza hivyo, mara akasikia SMS nyingine inaingia. Hapo akaifungua haraka na kukuta imeandikwa, basi mpenzi wangu, njoo tuonane hapa nje ya nyumba yetu, ilisema ile SMS ya pili. Hapo Eric aliwaza kidogo kabla hajajibu. Ah, sijui nimjibuje, Eric alijiuliza, ambaye maneno ya mama yake yalimwingia kweli kweli na kugundua kuwa alikuwa anajidhalilisha kwa kumng'ang'ania Mage. Sawa, nakuja lakini sikai sana, maana kuna kazi naifanya, alijibu Eric, kisha akatulia na kuwaza kitu ambacho anaitiwa na Mage. Ukizingatia leo jioni wakati anaelekea mazoezi alikuwa anamtizama kwa macho makali yaliyojaa chuki. Wakati huo akasikia SMS ikiingia kwenye simu yake. Akainua simu yake na kusoma ule ujumbe. Wala usijali Eric, nikikuona hata dakika moja moyo wangu utatulia. Ile SMS ni kama ilimchukiza Eric ambaye aliona kuwa Mage ni mnafiki, au ameona kuwa ameshafumaniwa ndo ananiona mimi ni wa maana, aliwaza Eric huku anainuka na kuelekea nje akitembea kwa tahadhari kabisa ili mama yake asimuone. Ni kweli akafanikiwa, akapita kimya kimya akimpita mama yake aliyekuwa busy na mapishi na kuzunguka nyuma ya nyumba yao upande wa kwa dokta. Kisha akatizama kwa dokta, akaona mlango upo wazi ikionyesha kuwa kuna mtu ametoka, yani yupo nje. Akatembea taratibu akikatiza kwenye matuta ya mboga mboga kuelekea kwa dokta, huku mapigo yake ya moyo yakienda mbio. Ukiachilia kuwa hakuwahi kuweka miadi na mwanamke usiku kama hivi. Pia alikuwa anawaza namna ya kumkabili Mage kwenye miadi hii. Baada ya kusogea kidogo, Eric alianza kuona dalili ya uwepo wa mtu kwenye kiambaza cha nyumba ya dokta, maana aliona kitu kama kimvuli cha mtu alosimama kwenye giza sambamba na ukuta wa nyumba hii. Eric akazidi kusogea huku akimtizama mtu yule ambaye sasa alianza kuona ni tofauti na Mage aliyemzoea. Maana alikuwa mrefu na amevaa gauni. Mapigo ya moyo ya Eric yakazidi kwenda mbio na kujihisi kuwa yupo kwenye ile ndoto ya mchana ambayo aliwahi kuiota. Atakuwa amevaa viatu virefu, aliwaza Eric wakati huo Alimuona dada wa kazi wa dokta anatoka nje na kutizama huku na kule, kisha akaelekea pale aliposimama yule mwanamke ambaye sasa Eric aligundua kuwa alikuwa amevaa gauni refu, sio kawaida ya Mage. Eric akamwona yule dada wa kazi akielekezwa jambo, kisha akaelekea nyumbani kwao akipita njia rahisi na sio kwenye matuta kama aliyopita yeye. Eric akagundua kitu, ni kwamba wakati anarudi toka mazoezi alikuta mama yake anatengeneza bagia, na mtu pekee ambaye mama yake alikuwa radhi kumtengenezea bagia hata usiku ni Dr. Irene pekee, na huyo dada ndio anafuata bagia, hivyo kuna uwezekano mkubwa kuwa Irene alikuwepo, na ni wazi kabisa yule aliyosimama pale gizani ni Irene mwenyewe. Mage mjinga sana. Sasa kwa nini amenidanganya kuwa yuko mwenyewe? Aliwaza Eric huku akisimama na kutaka kugeuka arudi alikotoka, lakini akaona atafikiriwa vibaya endapo atageuka na kurudi nyumbani kwao. Karibu Eric, mbona una sita sita? Ilikuwa sauti tamu ya Irene iliyojaa uchangamfu na urafiki. Asante, kumbe Dr. Irene, nilidhania Mage, alisema Eric kwa kujiumauma huku akiwa akasimama pale pale na kumfanya Dr. Irene ashikwe na mshangao. Eric bwana, si nilikwambia kuwa wamekwenda shamba, alisema Irene huku akicheka kicheko laini na kumfanya Eric apigwe na butwa na kujihisi kuwa hajamsikia vizuri Dr. Irene kwa ile kauli ya kuwa nilikwambia kuwa wamekwenda shamba. Wakati Eric anatafakari na kujiuliza aliambiwa saa ngapi, mara akasikia, njoo basi huku Eric, mbona umesimama huko? Aliongea Irene na kuzidi kumchanganya Eric, akajua leo anaumbuka, maana akiulizwa amefuata nini huku atajibu nini. Lakini usijali dokta, mimi sio mkaaji sana, alisema Eric na kutaka kugeuka alikotoka. Hapo Irene akacheka kidogo. Jamani Eric, mbona hivyo lakini? Ndio tumeongea nini sasa? Ndio tumeongea nini sasa? Aliuliza Irene kwa sauti ya kulalamika kwa kudeka. Hapo Eric akazidi kushangaa. Leo imekuwaje? Au ni ndoto kama ya siku ile? Alijiuliza Eric huku wakiwa wamesimama. Okay, basi twende tukakae karibu na kwenu, alisema Irene huku anamsogelea Eric ambaye alikuwa anashangaa jinsi mambo yanavyokuwa anakwenda. Lakini kwa nini Mage anidanganya kwa yupo wakati hayupo? Alijiuliza Eric huku akimwona Irene anamfikia. Mbona umepoa sana Eric? Aliuliza Irene huku anaushika mkono wa Eric akisababisha viganja vyao vya mikono kukumbatiana na kumfanya Eric apatwe na msisimko wa ajabu, akihisi joto tamu kwenye viganja laini vya mwanamke huyu mrembo ambaye vijana wa matajiri wa hapa mjini wanamsumbukia kila kukicha. Mbona sielewi imekuwaje leo? Da, kama ni ndoto basi nisiamke, aliwaza Eric huku sasa wakitembea kuelekea nyumbani kwao, wakipita ile njia aliyopita Eric, huku dada wa kazi akionekana anatokea nyumbani kwa kina Eric na kuelekea nyumbani kwao. Niwekee, nitakula nikirudi, alisema Irene na kufanya yule dada wa kazi agundue kuwa akina Eric na Dr. Irene walikuwa wanaelekea nyumbani kwa kina Eric. Walitembea kimya kimya wakiwa wameshikana mikono kwa ukaribu kabisa, harufu ya perfume nzuri ya Irene ikipenya kwenye pua za Eric mpaka walipofika nyumbani kwa kina Eric, na Eric kuongoza upande wa mlangoni. Hapana Eric, sitaki mama anione, atashangaa nimefuata nini usiku huu, alisema Irene kwa kunong'ona huku akimvuta mkono Eric kumzuia asiendelee kuelekea upande ule. Na ndipo Eric alipozinduka kuwa alikuwa amekuja na Dr. Irene hapa nyumbani kwao na anatakiwa akae naye sehemu kwa maongezi yao binafsi. Japo hakujua kwa nini mwanamke huyu mrembo ameamua kufanya hivi. Eric akakumbuka kuwa kuna benchi alikuwa amelitengeneza nyuma ya nyumba yao chini ya mchungwa. Akamuongoza Irene mpaka chini ya mchungwa. Palikuwa na kabenchi kadogo kenye kuwatosha watu wawili wembamba. Wa kwanza kukaa kwenye benchi alikuwa ni Irene ambaye alijitahidi kukaa pembeni kidogo ili nafasi inayobakia akae Eric ambaye alitizama sehemu iliyobakia ambayo anatakiwa akae yeye. Na wakati huo Irene alikuwa anaitizama sehemu hiyo. Baada ya kuiona wote wakajikuta wanatizamana usoni na kutabasamu, huku Irene anatizama pembeni kwa aibu na kujitahidi kujisogeza pembeni kidogo. Eric akishindwa kuongea chochote. Alihisi kuwa haitakuwa vyema kuongea ukweli wa walichokiona kutokana na heshima ya Irene. Maana ile kukaa kwenye benchi kwa Irene, makalio yake manene na hipsi zake zilitawanyika na kusambaa karibu robo tatu ya benchi na kubakiza nafasi ndogo sana. Haya, kaa basi, alisema Irene kwa kunong'ona huku anamshika mkono Eric na kumvuta ili akae. Eric naye akakaa pembeni ya Irene huku akigusa hipsi nene za Irene, ambaye alipomwona Eric tayari amekaa huku akiwa bado ameukumbatia mkono wa Eric akasema, hivi Eric, nikuulize kitu? Aliongea Irene huku akilaza kichwa chake kwenye bega la kijana huyo ambaye bado alikuwa haelewi kinamtokea nini usiku wa leo. Niulize tu dokta, alisema Eric kwa sauti tulivu iliyojaa nidhamu. Ungesema upo na mwalimu wa nidhamu. Kwa nini kama ulikuwa unanipenda toka zamani hukuniambia? Yaani hukuniambia mapema au kuniomba namba ya simu mpaka nilivyomtuma dada akuletee ili kichwa kikikuzidia unijulishe, aliuliza Irene huku akiinua kichwa chake kidogo na kumtizama Eric usoni, huku mkono wa Eric aliushikilia akiweka katikati ya mapaja yake. Bado amekumbatia kiganja cha mkono wa Eric, yani kijana huyu. Hapo ndipo Eric alipopata picha ya ukweli juu ya mtu aliyekuwa anachati naye kuwa sio Mage ila ni Dr. Irene. Hapo akavuta kumbukumbu ya SMS za kumweleza kuwa toka nje nikuone. Kila alipokuwa anatoka kuonana na mtu aliyedhania kuwa ni Mage, alishangaa akikutana na tabasamu la upendo toka kwa Dr. Irene. Pia kulikuwa na utofauti mkubwa sana kati ya SMS na Mage. Hapo Eric akamtizama Irene kwa macho ya kutokuamini. Nitakwambia siku moja, kwa leo sina cha kusema, alijibu Eric kwa sauti nzito ya taratibu. Kisha akatizama mbele. Eric, nikuulize kitu? Aliuliza Irene huku anajiegemeza tena kwenye bega la Eric, safari hii akihamishia mkono wake kwenye mapaja ya Eric. Uliza tu dokta, alijibu Eric kwa sauti yake tulivu iliyojaa nidhamu. Eric, usiniite dokta, alisema Irene kabla hajaanza kuuliza swali lake. Sawa, unajua tena mazoea, alisema Eric huku anatabasamu kidogo. Okay, Eric, naomba unieleze, katika maisha yako ulitamani kuwa na mwanamke wa aina gani? Kama mimi au imetokea tu kunipenda? Kabla Eric hajajibu swali hili, nadhani ni muhimu tufahamu upande mwingine ili kujua kilichotokea mpaka Irene akajikuta na chati na Eric pasipo Eric kujua. Ilikuwa hivi: Irene ambaye toka akiwa binti mdogo sana, mama yake alimlea na kumkuza katika tabia njema na nidhamu ya hali ya juu, huku mara kwa mara akijitahidi kumsihi asipende kuwa karibu na wavulana na kujihusisha na ngono za mapema mapema, akitumia ile mbinu ambayo wamama wa zamani waliitumia sana. Irene, shauri zako, weka vibaya tu, mtoto wa mfalme atakukataa. Hivyo ndivyo mama dokta alivyokuwa anamkataza mwanaye asifanye yaliyo kinyume na maadili. Pia maelekezo mengine madogo madogo, weka vae chupi, ufiche mali ya mtoto wa mfalme. Kauli hizi zilimfanya Irene akuwe katika maadili, japo mwanzo hakuwa anajua maana mfalme wala mtoto wake, ila akiwa na miaka 17 akiwa ameshaweza kuona baadhi ya matukio yanayohusu wafalme na malkia wao, ndipo siku moja akaamua kumuuliza mama yake habari za falme hiyo iliyopo jirani ambayo inasifika kwa uzuri na utajiri. Hivi mama, kwa nini kila mara umekuwa unaniambia kuwa nikifanya ujinga nitakosa kuwa mchumba wa mtoto wa mfalme? Kwani yeye anamuoa mwanamke ambaye hajawahi kufanya mapenzi? Mama yake alicheka sana, na alipomaliza akaanza kumweleza kwa nini aliamua kumwambia vile. Miaka mingi katika nchi ya falme za Mbogolendi kumekuwa na utaratibu wa mtoto wa mfalme anayekaribia kurithi ufalme Kufanyiwa tafrija kubwa ambayo hukusanywa wasichana warembo kama wewe ambao hawajawahi kufanya mapenzi, yani bikra. Na kijana huyu huchagua binti mmoja kati ya wale na kuwa mke wake. Yeye hufanywa kila kitu na huishi maisha mazuri kuliko mtu yeyote. Na katika nchi yao yeye huwa kama kiongozi kwa wanawake wote. Huvaa nguo zenye kunakishiwa na almasi na dhahabu pia. Licha ya simulizi ya mama yake, pia Irene mwenyewe aliweza kuona mara kadhaa Malkia wa Mbogolendi, wakati huo Malkia Selena, mke wa Mfalme Eric Mbogo wa sita, jinsi alivyokuwa anapendeza, kulindwa na walinzi wengi wa kike waliovalia vizuri. Japo baadaye akaja Mfalme Eugene wa pili ambaye hakuwa na mke, jambo ambalo nchi ya Mbogolendi halikuwahi kufafanua. Irene aliendelea kukua katika maadili na kimo, huku akizidi kupendeza na kunawiri kwa mwili na sura, huku wazazi wake wakihakikisha wanampatia kila anachohitaji binti yao pekee, ambaye licha ya kuondoa wazo la kuolewa na mwanamfalme, sababu kwanza ni nchi tofauti, pia toka amekuwa akishuhudia tafrija hiyo ya mwanamfalme kuchagua mchumba ilisababisha binti huyo mpaka anamaliza chuo asiwe na mwanaume wala kujaribu kufanya mapenzi, ukiachilia kuwa hakujaribu kuwa na mpenzi hata wa maongezi wala kutamani kuwa na mwanaume wa maongezi, mpaka siku alipokuwa anaingia Songea na kumwona kijana huyo, yani Eric, akiwa anatembea kwenye barabara ya vumbi ya mtaa ambao alielekezwa kuwa ndio mtaa wa nyumbani kwao. Hata baada ya kusalimiana na kumwelekeza kwao na yeye kuondoka zake akiwa ametamani ukaribu wa kijana huyo, lakini baadaye alipotezea kuona kuwa yalikuwa mawazo ya kijinga, huku akiombea asikutane naye tena yule kijana mpole na mwenye nidhamu ya wazi usoni mwake. Lakini haikuwa hivyo. Irene akamwona tena kijana yule wakati anasalimiana na wazazi wake mara baada ya kufika nyumbani kwao, na ndipo alipogundua kuwa kijana huyo licha ya kuwa jirani yao pia alikuwa ni mtu wa karibu wa familia yao. Toka siku hiyo Irene akaona ni vigumu kumwepuka Eric, akaamua kusubiri kijana huyo atamke jambo. Irene alianza kazi kwenye hospitali ya wazazi wake huku akiendelea kusubiri Eric atamke jambo. Licha ya kuwa Irene alikutana na usumbufu wa vijana wenzie wenye fedha na majigambo, lakini yeye hakuwa tayari kuachia kitumbua chake wakichezee. Mmoja wa vijana hao alikuwa ni Jafari, ambaye ni mmoja kati ya vijana maarufu pale mjini, ambaye alikuwa anamiliki maduka makubwa ya vifaa vya michezo, ambaye licha ya kumdanganya kuwa ana mchumba, lakini bado Jafari alikuwa tayari kutumia gharama yoyote ile ili kumpata Irene. Pia Irene alipata marafiki wa kike, mmoja wao ni Aneti ambaye alikuwa anamiliki duka kubwa la dawa za binadamu. Hata wakati mwingine wanapokosa dawa pale hospitali kwao, yeye huagiza wakanunue kwa Aneti. Ukiachilia marafiki wa kazini pale, pia Irene alipata marafiki wengine wa mtaani, wengi wao wakiwa ni wazazi wa watoto waliowahi kuwatibu. Na anakumbuka kuwa kuna mzee mmoja tajiri pale mjini akiwa na mke wake walimleta mtoto wao wa miezi 9 ambaye alikuwa amemeza kipande cha nazi na kumkaa shingoni. Ni baada ya hospitali ya mkoa kushindwa na kuwaelekeza wampeleke pale kwa Dr. Simoni akaonane na Dr. bingwa wa watoto, yani Dr. Irene Simoni. Na alipofika kwa Simoni, mtoto alifanikiwa kutolewa kile kipande kidogo cha nazi kwa mbinu za kawaida tu ambazo hazikuhitaji masters. Tunashukuru sana dokta. Yaani Jumapili hiyo ijayo ni birthday yake, walisema wale wazazi wa mtoto, huku wakiahidi kutembelea siku inayofuata kwa ajili ya kumletea kadi ya mwaliko. Ni kweli siku ya pili aliletewa kadi ya mwaliko ikimtaka kuja na ndugu yake mmoja, yeye Irene akipanga kwenda na dada wa kazi, kama sio Magi ambaye hakuwa anatabirika kwa mitoko yake ya kiholela. Siku zote Irene alikuwa anachunguza habari za Eric kwa kupitia dada wa kazi au maswali ya kijanja kwa mama yake, yani mke wa Dr. Simoni. Hata siku ile alipomkuta Eric ametembea huku anadai kichwa kinamuuma, ndipo Irene alipoona pengine ile ndo nafasi ya kuzidi kuwa karibu na kijana huyu na kumpatia namba ya simu ikiwa lengo la kuwasiliana naye atakapozidiwa na kichwa. Lakini badala yake yakaanza mawasiliano ya kimapenzi. Hakuamini kwa kijana huyu mpole ameamua kumwomba penzi, na yeye hakuona sababu ya kukataa, akakubali mara moja.
Siku zilienda na Irene akianza kupata habari za Eric kupitia kwa Bi Tausi, yaani mama yake Eric, ambaye alimueleza mambo mengi ikiwa ni historia ya Eric na maisha yake magumu toka utotoni, huku akija kujitahidi ukubwani na kuonyesha juhudi kwenye kilimo. Na ndipo Irene alipogundua kuwa Eric hakuwa anamjua baba yake. Lakini Irene alijiona amempata mwanaume ambaye zaidi ya mtoto wa mfalme ambaye alikuwa anasimuliwa na mama yake. Maana aliona kuwa Eric alikuwa na sifa karibu zote za kuwa mume wake, hata akiona jinsi anavyoongea mambo ya msingi na baba yake ambaye alikuwa ameonekana kumwamini kuwa kijana mchapakazi mwenye mbinu nyingi za kazi zake. Irene alijisikia furaha sana. Naam, sasa turudi tulipoishia usiku wa Jumamosi. Eric na Irene wakiwa nyuma ya nyumba yao chini ya mchungwa. Okay, Eric, naomba unieleze katika maisha yako ulitamani kuwa na mwanamke wa aina gani? Kama mimi au imetokea tu ukanipenda? Eric alitabasamu kidogo. Irene, kwanza kabisa kwa kile ambacho ulikuwa ukijui, lakini nikagundua kwa mawazo na akili yangu yapo kwako. Hakika sina uwezo wa kukununulia vitu vya thamani kubwa, lakini nina uwezo wa kukufanya uishi kama malkia, alisema Eric na kumfanya Irene ainue uso wake na kumtizama Eric usoni, huku akiacha tabasamu la mshangao. Nitahakikisha unaishi kwa furaha na amani. Nitaumia sana endapo nitasababisha moyo wako uvunjike, alisema Eric ambaye naye alikuwa anamtizama Irene. Jamani Eric, hii ndio ilikuwa ndoto ya maisha yangu, kuishi kama malkia, alisema Irene huku anamkumbatia Eric kwa nguvu, akionyesha alijawa na furaha kubwa. Eric, nitahakikisha na kulea na kukutunza kama mtoto mchanga, alisema Irene akiwa bado amemkumbatia Eric. Japo ilikuwa shida kidogo pale juu ya benchi, maana hips za mwanadada huyu zilisambaa kwenye ile benchi na kila alipogeuka hips zake zilihamia kwa Eric na kumpa shida kijana wa watu kila zilipomgusa. Sio kwamba zilimbana, hapana, ni kwamba ule mgusano ulisababisha mwingiliano wa joto ambalo lilianza kuamsha hisia kwa Eric, ambaye sasa alikuwa anamshuhudia Irene akiwa amejaa kifuani kwake, huku maziwa magumu ya binti huyo yakipapasa kifua chake na kuzidi kumsisimua, huku dudu yake ikitutumka kwenye nguo nyepesi aliyoivaa kijana huyo na kugusa kwenye ubavu wa kushoto wa Irene karibu na tumbo lake dogo. Hali hii haikuwa kwa Eric peke yake, hata Irene pia alikuwa anajisikia vivyo hivyo, maana ile kukaa kwenye kifua cha Eric kwa sekunde kadhaa, ikiwa ni mara yake ya kwanza kumkumbatia mwanaume kwa hisia namna hii, akahisi msisimko fulani wa ajabu na wa kupendeza uliozidishwa na kitu kigumu alichohisi kinamgusa mbavuni mwake karibu na tumbo. Akajua kuwa kijana wa watu alikuwa katika hali mbaya. Na kupenda sana Eric, alisema Irene huku anaficha sura yake kwenye shingo ya Eric bila kujua kuwa kitendo hiki kinamsababishia mwenzie matatizo. Sababu sasa pumzi nzito za Irene zilizokuwa zinatoka kwenye pua zake zilikwenda moja kwa moja mpaka kwenye ngozi ya shingo ya Eric na kuwa kama inamtekenya. Hapo Eric akalaza mkono wake kwenye mgongo wa Irene ambaye alikuwa ametulia kifuani kwa Eric. Eric, sema nikufanyie nini ili tuamini kuwa sisi ni wapenzi? Mwenzio bado siamini, alisema Irene kwa sauti ya kunong'ona huku akihisi kitu kama mkojo unambana. Hivyo Eric, kwa nini unakaa na mwenzio huku nyuma kwenye michungwa? Baada ya kumkaribisha ndani, wote wawili wakashtuka na kutizama upande uliotokea sauti. Wakamuona Bi Tausi, yani mamake Eric, akiwa na dada wa kazi wa nyumbani kwa dokta, wamesimama wanawatizama, huku dada wa kazi akikopesha macho kutizama chini, maana hakutarajia kumkuta mtoto wa bosi wake ambaye anamheshimu kuliko hata mama mwenye nyumba akiwa katika hali ile ya kukumbatiana na Eric, akizingatia ameshashuhudia mara kadhaa mwanadada huyu akigombana na wanaume kwenye simu, akiwaonya wasiendelee kumsumbua. Ah, mama, umefuata nini huku? Eric alijikuta akimuuliza mama yake, huku Irene akiwa ametizama chini kwa aibu, bado amekaa kwenye kile kibenchi. Dada hapa alikuwa anamtafuta dada yake, amesema amemletea simu yake, kuna watu wanampigia.
alisema mama Eric, na hapo ndipo Irene alipogundua kuwa alikuwa ameacha simu yake ndani sebuleni. Dada wa kazi akamkabidhi simu yake Irene, kisha mama Eric na dada huyu wakaondoka. Msikae huku jamani, kuna wadudu, aliongea mama Eric huku anaondoka. Hivi atakuwa amenijua? Irene aliuliza huku anapekua simu yake, swali ambalo katika hali ya kawaida lazima ungecheka, lakini katika hali ya mapenzi Eric akajibu kistaarabu, hata kama akikujua sidhani kama kuna shida, labda dada wa kazi, alisema Eric huku Irene anaendelea kutizama simu alizozikosa, huku mara kwa mara akionekana kuachia misonyo. Yaani huyu mshenzi bado hakomi tu, alisema Irene, na wakati huo simu ikaita. Jina la mpigaji lilionekana Mama Janet. Irene akapokea. Shikamoo Mama Janet, alisalimia Irene kwa sauti ya uchangamfu iliyoonyesha kuwa alikuwa anafahamiana vizuri na huyo Mama Janet. Marhaba mwanangu, mzima lakini, alisikika Mama Janet. Mi mzima, sijui wewe na kina Janet, alisema Irene huku anajiegemeza kwenye bega la Eric. Wao hawajambo, nitaka kukumbusha kuwa kesho usikose kwenye ubatizo wa Janet, alisema Mama Janet. Nakumbuka mama, lazima nije nimsapoti mdogo wangu, alisema Irene, halafu akasita kidogo na kumtizama Eric usoni, kisha akaendelea kuongea. Tena nitakuja na rafiki yangu, alisema Irene huku anatabasamu na mkono wake mmoja ukichezea kifua cha Eric. Sawa dokta, hakuna shida. Yaani itakuwa vizuri sana, alisisitiza Mama Janet kabla hawajaagana na kukata simu. Kisha Irene akamtizama Eric. Mbona uniulizi tunakwenda wapi? Irene aliuliza huku anajiegemeza kwenye mapaja ya Eric, ambapo alikutana na kitu kigumu ambacho kilikuwa kimetutumuka kweli kweli na kuvimba kwa hasira. Nimesikia kuwa unakwenda kwenye ubatizo, alijibu Eric akijiweka sawa ili Dudu isiumizwe kwa kukandamizwa na mkono wa Irene ambaye aligundua kuwa ameibana dudu ya mwenzie. Irene akashtuka na kumtizama Eric usoni, wote wakatabasamu, huku Irene anakopesha macho kwa aibu na kujiinua toka kwenye mapaja ya Eric, akijua kuwa asipokuwa makini anaweza kuingiziwa dudu ghafla ghafla, maana ilionyesha wazi dudu imeshasamaa. Mamako amesema tusikae huku, alisema Irene huku anasimama tayari kuondoka. Na wakati huo simu ikaita tena. Irene akatizama jina la mpigaji, lilikuwa limeandikwa mjinga mmoja. Eric, naomba uongee na huyu mtu kama siku ile, alisema Irene huku anapokea simu na kuiweka loudspeaker, kisha akamkabidhi Eric, na yeye akachuchumaa mbele ya Eric akiegemea kwenye mapaja ya kijana huyu, lakini safari hii akiwa makini asije kukandamiza dudu kama ilivyokuwa mwanzo. Sauti ya muziki laini ilisikika toka kwenye simu ya Irene sambamba na sauti za watu wakionekana kuwa kwenye starehe zao. Halo, habari, alizungumza taratibu kijana Eric kwa sauti tulivu, huku wakitizamana na Irene ambaye alitabasamu, yaani tabasamu lilikuwa limetawala uso wake na kumfanya azidi kuwa mzuri kwa vile vijisima kwenye mashavu ya binti huyu mrembo mwenye taaluma ya udokta. Oh, samahani, ni bwana nani vile? Eric, mambo vipi? Ilisikika sauti ya kiume ambayo Eric na Irene walitambua kuwa ni ya bwana Jafari. Poa, niambie, alijibu Eric huku anamtizama Irene ambaye alionyesha kufurahishwa na jinsi Eric alivyojiamini katika maongezi yake. Poa bwana Eric, ila mwanangu sikufahamu ujue. Kwani unaishi gani hapa mjini? Jafari aliuliza, na hapo Eric akamtizama Irene ambaye alimuonyesha ishara ya kutokujibu na kwamba yeye aliyepiga aeleze shida yake. Nadhani tunafahamiana vizuri, sababu hata mimi sikufahamu, ni vyema ungeeleza unahitaji nini, alisema Eric akifuata maelekezo ya Irene ambaye bado alikuwa amechuchumaa kwenye mapaja ya Eric na kusababisha Eric amuone kwa chini mbele yake, huku maziwa magumu ya Irene yakimgusagusa kijana huyo kwenye mapaja yake. Nilikuwa nataka kuongea na dokta, sijui upo naye karibu hapo? Jafari aliuliza kwa sauti ya kubabaika, huku Irene akiinua mkono wake mmoja na kujiziba mdomo kuzuia kicheko. Kuna kazi kidogo anaifanya, labda kama una maagizo yoyote, alisema Eric ambaye macho yake sijui kwa bahati mbaya au ndio macho ya ana pazia yakatua kifuani kwa Irene ambaye alikuwa amechuchumaa mbele yake. Hivyo shingo ya gauni lake lilikuwa limeshuka kidogo kutokana na kuinama kwenye magoti ya Eric. Hivyo Eric aliweza kuyaona matiti mazuri ya Dr. Irene ambayo hayakuwa yamehifadhiwa kwenye sidiria. Okay, nitamtafuta baadaye, alijibu Jafari na kukata simu. Hapo Irene akacheka kicheko cha chini chini. Hapo umenifurahisha Eric. Sasa atakuwa ameshaamini kuwa nina mchumba, alisema Irene huku ananyosha mkono wake kuchukua simu kwa Eric na kusimama, kisha akampa mkono Eric kama vile anataka kumuinua. Haya, twende unisindikize nikamwage mama, alisema Irene. Eric akashangaa kidogo. Achana naye, utamsalimia kesho asubuhi, alisema Eric akiwa ameng'ang'ania kwenye kibenchi. Hapana bwana, sio kumsalimia, naenda kuaga. Si unajua ameshaniona, nisipoaga atanifikiria vibaya, alisisitiza Irene akiuvuta mkono wa Eric kwamba asimame. Nenda basi, utanikuta hapa hapa na kusubiri, alishauri Eric na kumshangaza kidogo Irene ambaye alihisi kitu na kupeleka macho usawa wa dudu ya Eric. Akajikuta anacheka kidogo huku anakimbiza uso wake na kutizama pembeni. Jamani pole, ndio maana. Basi twende, utakaa kwenye giza, mimi nitaingia mwenyewe ndani, alisema Irene ambaye alishagundua kuwa Eric alishindwa kusimama sababu mashine ilikuwa inaonyesha wazi ilivyotuna na kutengeneza ramani fulani juu ya tracksuit aliyoivaa kijana huyo. Hapo akiwa amejawa na noma, yani aibu, Eric akainuka na kushuhudia macho ya umbea ya Irene akiwa anatizama mbele ya tracksuit yake ambayo muonekano wake ni kama kijana huyo alikuwa ameficha ndizi sehemu hiyo. Wawili hao waliongozana huku wameshikana mikono mpaka karibu na mlango wa kuingilia ndani kwa kina Eric. Nisubiri hapa, alinong'ona Irene huku anawachia mkono wa Eric, kisha akausogelea mlango. Odi, alibisha Irene ambaye alipokelewa mara moja. Karibu mwanangu, ingia tu, hapa ni kwako, alisikika mama Eric toka jikoni. Asante mama, nilikuwa nakuaga nenda nyumbani, alisema Irene akiwa pale mlangoni huku macho yake ameelekeza kwa Eric ambaye alijibanza kwenye kiambaza, yani ukutani. Irene, mbona nilikuwa namalizia kuandaa kachumbari ule na bagia na chai, alisema mama Eric huku akitokeza toka upande wa jikoni na bakuli la kachumbari. Mbona bagia tayari ninazo nyumbani, nitakula kesho mama, alisema Irene huku anakopesha sura yake isitizamane na mama Eric. Oh jamani, mwenzio amekukalisha na njaa, nikaona nikuandalie kidogo ili uchangamshe utumbo. Basi beba hii kachumbari ukalie zile bagia, alisema mama Eric, yani Bitausi, huku anamkabidhi Irene bakuli lenye kachumbari, naye akapokea. Asante mama, mimi naenda, aliaga Irene na kuondoka zake, huku mama Bagia akiingia ndani na moja kwa moja akaenda kwenye dirisha la sebuleni upande wa kwa dokta, pale ambapo Eric hupenda kukaa kuchungulia upande huo ambapo akina Eric na Irene walikuwa wanapita. Akawaona Eric na Irene wanapita kwenye kinjia cha kwenda kwa dokta huku ameshikana mikono. Wakati huo Irene mkono wake wa kulia alikuwa ameshikilia bakuli la kachumbari. Mama Eric akatabasamu kwa furaha huku anatoka pale dirishani na kuelekea chumbani kwake. Tuachane na kina Eric, twendeni katikati ya mji, maeneo ya soko kuu la mji wa Songea. Lilionekana gari moja dogo aina ya Subaru Impreza likitembea kwa mwendo wa kasi sana kuelekea hoteli Deluxe, ambapo baada ya kufika eneo lile ambalo usiku huu wa saa 3 palionekana pamechangamka kwa watu wengi na sauti kubwa ya muziki, lile gari likasimama kwenye maegesho ya ile hoteli kubwa na maarufu sana kwa mji huu wa Songea. Kisha akashuka kijana mmoja mwenye mwili uliojengeka vyema kimazoezi, ambaye kwa haraka ungejua kuwa ni bodyguard wa tajiri fulani, ambaye aliongoza moja kwa moja ndani ya jengo kubwa la Deluxe Hoteli lenye ghorofa mbili. Akatembea kwenye korido kuelekea kwenye ukumbi wa disco na baa mpaka alipozifikia ngazi za kuendea ghorofa ya pili.
huku njiani akipishana na watu wengi waliolewa vibaya sana. Yule jamaa akapanda ngazi mpaka ghorofa ya pili, huku macho yake yakiendelea kushuhudia wapenzi waliokuwa wanafanya romance kwenye viambaza vya korido pasipo kujali kama wanaonekana au la. Ndio mambo ya kizungu. Kule juu ya ghorofa ya pili kulikuwa tofauti na ghorofa ya chini. Kwanza huku kwenye korido hili refu lenye milango mingi yenye namba, palionekana wadada waliovalia vichupi na visidiria wakiwa wamesimama kwenye milango ya vyumba hivyo, huku baadhi yao wakiwa wameshikilia sigara na pombe mikononi mwao. Pili, kulikuwa tulivu sana, huku baadhi ya wanadada walikuwa wakimsogelea kila mwanaume aliyepita. Niambie kaka, karibu, walisema hayo huku anajigeuza geuza kuonyesha maumbile yao, huku baadhi ya vyumba ambavyo hawakuonekana wasichana zikisikika sauti za kike ambazo ziliashiria huko ndani kuna watu wanapigana mashine. Lakini kwa upande wa kijana huyu ambaye hakuonyesha dalili ya kuwahitaji warembo wale, alitembea moja kwa moja mpaka kwenye mlango mmoja mkubwa wa chuma akaugonga, na hapo ukafunguliwa katobo kadogo, na yeye akachungulia. Nataka kumuona Jeff, alisema yule jamaa, kisha kile kitobo kikazibwa na ikatumia dakika nzima kabla mlango haujafunguliwa, na yule jamaa akaingia ndani ambapo usingedhania kuwa mlikuwa vile. Kwanza kabisa kulikuwa na taa za rangi rangi, yani rangi mbalimbali zenye mwanga hafifu, huku watu waliokuwepo mle ndani wakionekana ni nadhifu, wakiwa wametulia kwenye makochi mazuri, huku wasichana warembo walikuwa uchi wa mnyama, pengine walizuia chuchu na vitumbua vyao kwa vipande vya urembo au kitambaa fulani vidogo vidogo, wakionekana kucheza taratibu na kwa kujinyonga nyonga, wakibinua makalio yao ambayo hawakuhangaika kuyafunika kwa kitu chochote. Yule jamaa akapokelewa na njemba mbili ambazo zilishiba kama yeye mwenyewe. Mmoja akamwonyesha kwenye kochi fulani pembezoni mwa ukumbi ule. Japo mwanga ulikuwa hafifu, lakini jamaa huyu aliweza kumuona na kumtambua Jafari ambaye alikuwa amekaa kwenye kochi hilo sambamba na wasichana wawili wenye umri wa kuanzia miaka 17 mpaka 19 ambao nao walikuwa wamevalia vinguo vifupi na kuacha eneo kubwa la mwili likiwa wazi kabisa, huku wakiwa wanaendelea kunywa pombe na kumchezea chezea kijana huyu tajiri ambaye alikuwa amevalia suruali fulani ya kitambaa iliyokamata mwili wake na shati la drafti ambalo nalo liliukamata mwili, wenyewe wanaita modo. Wakati huo binti mmoja kati ya wale wawili alikuwa ameinamia kwenye suruali ya Jefo akichezesha kichwa juu chini. Samahani bosi, nimeshafika, alisema yule jamaa huku akitizama Jafari alionekana kunogiwa na kile alichokuwa anafanyiwa na msichana yule aliyekuwa anamnyonya dudu yake, maana alikuwa amefumba macho huku mdomo ameutanua, na hapo Jafari akashtuka kidogo na kufumbua macho yake. Oh, Kado, umefika, alisema Jafari huku yule msichana akiendelea kunyonya dudu yake. Hebu subiri kwanza niongee na huyu jamaa, alisema Jafari huku anamwondoa yule msichana na kufanya dudu ichomoke mdomoni mwake, kisha akaweka ndani ya nguo yake na kukaa vizuri pasipo kufunga zipu ya suruali yake. Okay, bwana Kado, kuna mchongo nimeupata, alisema kijana Jafari. Wakati huo mhudumu mmoja alisogelea meza yao na kumuuliza Kado kinywaji gani atatumia, naye akaagiza pombe kali, kisha yule mhudumu akaondoka kwenda kumletea na kusikiliza. Bosi, nipe mchongo, alisema Kado huku akijiweka sawa. Jafari akainua glasi yake yenye pombe na kunywa funda moja, kisha akaiweka mezani na kumtizama Kado. Basi upande wa Bi Tausi akiwa chumbani kwake, alifungua sanduku moja kubwa la mbao ambalo hakuwa amelifungua miaka mingi iliyopita, ambalo ndani yake kulikuwa na vitu vichache sana, ukiachilia nguo pea moja ya kike na vitenge vipya kabisa. Pia kulikuwa na mfuko wa karatasi ya kaki ambao licha ya kuwa na umri mkubwa kama wa kijana Eric, lakini bado ulionekana kuwa mpya. Akainua ule mfuko wa kaki na kuingiza mkono ndani yake, akatoa kidani kimoja shingoni chenye kung'aa kwa dhahabu yake, kidani kilichoonyesha nembo fulani ambayo Bi Tausi hakuwahi kuifanya utafiti na kujua ina maana gani. Akakitizama kwa muda huku akitabasamu.
Kisha akakirudisha ndani ya mfuko ule na kutoa vitu kama bangili mbili ambazo muonekano wake vilionekana kama vipya kabisa, kama kile kidani cha shingoni, navyo vilikuwa vinang'ara kwa rangi ya dhahabu. Alivitizama kwa muda kidogo na kuvirudisha kwenye mfuko na kuweka kwenye ile sanduku la chuma, halafu akalifunga na kuliacha kama ilivyokuwa mwanzo. Mwanangu, sasa umeshaiona nyota yako. Huyo ndiyo mke mwema, usimwache, alinong'ona Mairiki huku anatoka nje ya chumba chake. Ukweli Tausi alijawa na furaha kwa kumwona mwanae akiwa na Irene. Ukweli leo alishuhudia kitu ambacho alikuwa anatamani kitokee, maana licha ya kuwa alishaona dalili ya Irene kumpenda mwanae toka siku ile waliongozana kuja pale nyumbani jioni, na yeye kuamua kutengeneza bagia kwa ajili ya binti huyu, lakini mwanae hakuonekana kuliona jambo hili na kugundua upendo uliopo ndani ya moyo wa Irene. Zaidi aliendelea kujihangaisha kwa binti ambaye hakuwa na dalili ya kuwa mwanamke mwema, maana kila siku alionekana kubadili wanaume, na mbaya zaidi alichotizama yeye ni fedha pekee, kitu ambacho Eric hakuwa nacho na kusababisha kumdharau sana. Hata leo Mairiki alimwona mwanae anakwenda nyumbani kwa dokta. Mida ile amempita pale jikoni, akahisi kuna kitu kinaendelea kati yake na Irene, ambaye jioni ya siku hiyo alikuwa amekuja kuweka oda ya bagia wakati wazazi wake na Magi ameondoka kuelekea shamba ambako mara zote wamekuwa wakilala huko, na hata alipokuja na kukaa nyuma ya nyumba aliwaona na kuzidi kufurahi. Ndio maana hata dada wa kazi alipoleta simu haikuwa vigumu wao kuwafuata pale nyuma ya nyumba yao chini ya mchungwa. Mama Eriki alikwenda moja kwa moja na kusimama pale dirishani alipokuwa amesimama kabla hajaingia chumbani kwake. Akamwona Eriki na Irene wameshasimama kwenye eneo la mbele la nyumba ya Dr. Simoni. Wakati huo Eriki na Irene walikuwa nje ya nyumba ya dokta. Sasa Irene, kesho basi, aliaga Eriki mara baada ya kumfikisha Irene nyumbani kwao, huku taratibu akijaribu kuchomoa mkono wake kutoka kwenye mkono laini wenye joto tamu wa Irene, ambaye hakuonyesha dalili ya kuachia mkono ule, maana aliubana kwa nguvu. Wakatizamana kwa pamoja na kutabasamu. Halafu Eriki, nimesahau. Sasa kesho utanisindikiza kwa Majanet, aliongea Irene kwa sauti ya kudeka na kubembeleza. Eriki aliwaza kidogo akifikiria atatokaje na mtoto mzuri wakati hakuwa na nguo nzuri, na ukizingatia hakuwa na fedha, maana fedha zake alizozitunza alikuwa akishampatia Mage, alinunua pombe na kunywa na wanaume wake. Da, umenishtukiza, lakini sijajiandaa, alijitetea Eriki. Wala usiwe na wasiwasi Eriki, hakuna kitu kikubwa, tutakwenda mara moja na kurudi, alisema Irene akiwa bado ameushika mkono wa Eriki na mkono mwingine ameshika bakuli la kachumbari. Okay, poa, siwezi kukataa kukupeleka sehemu unayoipenda, alisema Eriki. Hapo Irene akacheka tabasamu pana huku anajivuta kwa Eriki na kumwachia busu la shavu, kisha akamwachia mkono. Ukimaliza kula niambie tuchati, alisema Irene huku anaondoka kufuata mlango wa nyumba yao. Eriki alimsindikiza kwa macho mpaka alipoingia, kisha na yeye akaelekea kwao huku bado hajaamini kilichotokea, maana aliona kama vile bado yupo kwenye ndoto ambayo hakutamani iishe. Tuangalie upande wa pili. Ndani ya Deluxe Hoteli, Jafari na Kado walikuwa wanapeana mchongo ambao ulimfanya Jafari amtafute kijana huyu. Kuna mali nyingi sana pale kwenye makumbusho ya Mbogolende. Kuna vitu vingi sana vya dhahabu na almasi vimewekwa mle ndani kama maonyesho. Tukivipata sisi ni matajiri, alisema Jafari na kumfanya Kado atabasamu. Kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui ni kwamba licha ya kuwa mtoto wa tajiri mkubwa sana pale Songea, lakini pia kijana huyu alikuwa anapiga madili haramu, yani dili za kutafuta sehemu za kuiba na kukodisha SMG mbili anazomiliki kinyume na sheria. Huo mchongo sio wa kuacha. Labda nipe ramani, mchongo unafanyika lini? Alisema Kado ambaye sasa alikuwa ameshaletewa pombe yake na kuendelea kuikamua. Mchongo ni kesho usiku, tena uwe mchongo wa watu wachache, maana watu wa Mbogolendi wanaheshimika sana na mataifa mengi, hivyo lazima upelelezi utakuwa mkubwa sana.
Tukiwa wengi itakuwa rahisi kuvuja kwa siri hii, hivyo tutabainika na kukamatwa, alisema Jafari kuonekana kuwa na uhakika wanachokifanya. Waliongea mengi ikiwa ni pamoja na muda wa mpango huo wa swala zima la ulinzi wa mahali pale. Yaani ulinzi wa pale unashangaza sana. Mgambo wawili tena wana silaha ya kichovu sana, alisema Jafari kwa kujigamba. Yaani bosi, mimi naona kwa saa 8 usiku tunachukua mali kama tuliweka, aliongea Bwana Kado kama anavyomuita wenzake, lakini jina lake halisi ni Kadoda. Huku wanaendelea kunywa. Hazikupita dakika 30 kabla Jafari hajamwambia yule binti aliyekuwa anamnyonya dudu akimtaka endelee na alichokuwa anakifanya mwanzo. Mara moja yule binti ambaye alikuwa anakunywa pombe alisogea na kuchuchumaa mbele ya miguu ya Jafari na kuingiza mkono kwenye suruali ya Jafari, akaibuka na dudu. Saa 6 usiku kuna watu watatu walikuwa kitandani wamekosa usingizi kabisa yani. Tukianza na mama wa Eriki, yani Bi Tausi. Usiku wa leo kwa tukio la Eriki na Irene lilimkumbusha mbali sana. Lilimkumbusha miaka mingi iliyopita, siku ambayo aliingia na mwenye kijana porini na kumpa kitumbua, ikiwa ni mara yake ya kwanza kuingiliwa na mwanaume. Ndio mwanaume pekee ambaye aliwahi kuingiza dudu kwenye kitumbua chake. Tausi ambaye sasa anafahamika kama Mama Bagia alijikuta akijawa na furaha kubwa sana kwa kumuona mwanawe amepata mwanamke ambaye ana kila sifa ya kuwa mke wa mtu. Kama akampenda mwenyewe basi atamvumilia, sababu anaijua hali yake. Ndivyo Bi Tausi alivyojipa moyo. Wakati huo huo chumbani kwa Eriki, Eriki mwenye kujawa na tabasamu muda wote alikuwa kitandani ameshikilia simu yake anasoma ujumbe toka kwa Irene ambaye jina alikuwa amelisevu wa pekee. Halafu unaonekana una kimbelembele sana, ilisema SMS toka kwa Irene. Eriki hakujua kimbelembele cha nini. Kwa nini unasema hivyo? Aliandika Eriki na kutuma ujumbe kwa Irene. Kwani hujaona tumekumbatiana kidogo tu ikasimama? Ulikuwa ujumbe wa Irene. Hakika usiku ule walichati mpaka wakaisha vya kuchati. Si mnajua tena penzi jipya jamani. Yaani mnachati mpaka mnabaki kusema sema basi niambie. Yaani ndio ilivyokuwa kwa hawa watu. Hivi ni kitu gani unatamani kukifanya na bado hujakifanya? Aliuliza Eriki akimuuliza Irene ambaye alijibu mara moja. Natamani tukifunga ndoa fungate yetu tukafanyia Mbogolende. Yaani sehemu ambayo naota kufika toka nikiwa mdogo. Ulisema ujumbe toka kwa Irene. Eriki alisoma na kuandika kwake. Nitajitahidi kufanya kazi kwa juhudi ili nikupeleke huko Mbogolendi. Alipomaliza akaituma kwa Irene, na wakati huo akikumbuka ile ndoto aliyoiota kwa akimuona Irene amevaa kama malkia. Ndio nampeleka huko. Alafu anaolewa na mtoto wa mfalme. Aliwaza Eriki huku anasubiri majibu kutoka kwa Irene. Wawili hawa hata muda aliopitiwa na usingizi hawakuutambua. Zaidi Eriki alipoona mwenzie hajibu akaamua kuendelea kusubiri mpaka alipopitiwa na usingizi na kushtuka saa 1 kasoro akiamshwa na mama yake. We mtoto, leo umechelewa sana kuamka. Hapo ndipo Eriki alipokurupuka kutoka kitandani na kutoka nje kuendelea na shughuli zake za kila siku, huku muda wote macho kwa kina Irene ambaye alikuwa bado amelala kutokana na kuchelewa kulala jana usiku. Hata alipostuliwa na dada wa kazi kuwa chai tayari, akaamka na kuingia bafuni kuoga. Alipomaliza akavalia tracksuit ambayo ilionyesha vizuri kabisa hips zake na makalio makubwa ya wastani, na tisheti fulani jepesi ambalo lilionyesha vyema jinsi kifua chake kilivyobarikiwa matiti mazuri magumu yaliyosimama vyema. Akatoka na kuelekea sebuleni akiwa na simu yake mkononi. Moja kwa moja akaelekea dirishani na kuchungulia upande wa kina Eriki. Akamwona Eriki akiwa anafanya usafi wa maeneo ya nyumbani kwao kama kawaida yake, akiwa amevalia tracksuit na juu amevalia t-shirt la kukata mikono, yani kawash, ila watu wamezoea kuita kaush. Hivyo hivyo, huku muda wote anatizama tizama upande wao. Irene akatabasamu huku anapiga simu, lakini haikupokelewa na wala hakumwona Eriki akihangaika kutoa simu mfukoni. Atakuwa ameacha ndani, alijisemea Irene huku anaisogelea meza ya chakula ambayo ilikuwa na mazagazaga kibao, na wakati huo akasikia mlio wa gari nje ya nyumba yao. Hakuwa mgeni na mlio wa Toyota Hilux, ikimaanisha kuwa wazazi wake walikuwa wanarejea kutoka shambani.
Ni kweli alikuwa Dr. Simoni na mke wake pamoja na Mage. Walikuwa wanaingia toka shamba. Mage alikuwa amechukizwa na ile safari, maana siku za weekend huwa anazitumia kukutana na wapenzi wake ambao wengi wao walikuwa ni wafanyakazi. Hivyo weekend ndio siku zao za kufanya yao. Hata hivyo, aliona hakuwa amechelewa. Alijua mida hii ya saa 3 kasoro anaweza kufanya mambo yake na kupumzika kidogo tu, huku anatafuta kwenda kukutana naye, na baadaye angeenda kukutana na bwana wake atakayeingia kwenye mstari. Ukweli kwa upande wa Eric ambaye aliona ujio wa dokta ndio nafasi pekee ya kumuona Irene ambaye hakuwa amemuona toka kumekucha. Aliona akina Dr. Simoni wanashuka toka kwenye gari na Dr. Simoni akianza kufungua kamba za mizigo, huku Mage na shangazi yake wakipeleka mabegi yao ndani. Hapo haraka sana Eric akasogea kwa dokta. "Shikamoo dokta," alisema Eric na kumshtua dokta ambaye alikuwa busy na ufunguaji wa kamba. Wakati huo Irene alisikika akisalimiana na mamake na Mage. "Oh, Eric, maraba bwana, vipi mambo yanaendaje?" alisalimia dokta. "Tupo tu mzee, naona ndo mnaingia," alisema Eric akianza kumsaidia dokta kufungua kamba za kwenye gari. Wakati huo Irene naye alikuwa anatoka ndani mwao na kusimama pale mlangoni akitizama kwenye gari. "Ya, ndio maana nilikwambia ukiwa na usafiri unajiamulia tu nitoke saa ngapi," alisema Dr. Simoni ambaye alitokea kumkubali sana kijana Eric kutokana na tabia yake ya kujituma katika kazi. "We mbona umesimama mlangoni baada ya kwenda kumsaidia babako?" alisikika mama Irene, na hapo Eric na Dr. Simoni wakatizama mlangoni, wakamwona Irene akiwa amesimama mlangoni huku mama yake akimsogeza ili asogee kuelekea kwenye gari. Macho ya Eric na Irene akakutana. Eric akaweza kujikausha, lakini kwa Irene ilikuwa ngumu, maana alitabasamia chini huku anakwepesha macho yake yaliyojaa aibu. "Mama dokta, ungemwacha tu apumzike, mimi nitamsaidia dokta," alisema Eric akimtetea mpenzi wake, maana alishamwona alivyojawa na aibu. "Hapana bwana Eric, unajua shughuli ndogo ndogo kama hizi zinasaidia sana kwa afya," alisema mama yake Irene, huku yeye na Irene wanasogea kwenye gari. Alimsalimia Eric kwa sauti ya uchangamfu. Kutokana na kuwazoea sana na familia hawa, kasoro Irene peke yake ambaye alikuwa na mwezi mmoja tu ndani ya mji wa Songea. "Maraba mwanangu, mama hajambo." Hapo zikafuata salamu mbili tatu mpaka ilipofikia zamu ya Irene ambaye alianza yeye kusalimia. "Mambo Eric." Ilikuwa ni sauti fulani ambayo kama ungekuwa makini nayo ungejua kuwa ilikuwa na kiaibu fulani. "Safi tu mambo," aliitika Eric ambaye alishamaliza kufungua kamba na kutoa mizigo fulani fulani midogo midogo na kuwapatia Irene na mama yake, huku dokta mwenyewe akichukua mkungu wa ndizi na kuelekea nao ndani walikoelekea Irene na mama yake. Akipishana na Mage alikuwa anakuja huku amemkazia macho Eric. "Mage mambo," alisalimia Eric huku anajitwisha gunia la viazi begani, lakini lilimuia vigumu. "Hivyo mpuuzi, hujakata tamaa tu? Asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu unafuata nini?" Mage aliuliza akiwa amemkazia macho Eric usoni, akionyesha chuki ya wazi kabisa. Lakini Eric akabakia ametabasamu. Lakini kabla Mage hajaongea neno lingine, Irene naye akatokea. "Jamani Eric, utaumia, hebu nije nikusaidie," alisema Irene huku akiongeza mwendo kuja pale aliposimama Eric na Mage. Na moja kwa moja akashika lile fuko la viazi. "Hapana Irene, usijali, naweza," alisema Eric huku akiliweka lile fuko begani. Wakati wa Mage alikuwa anashangaa tu. "Jamani Eric, kwa makini, unaweza kuumia," alisema Irene kwa sauti iliyojaa huruma huku akimsindikiza Eric kwa macho, ambaye alikuwa anapishana na madokta aliyeongozana na mume wake. Wao hawakumshangaa sana Eric kama alivyofanya Irene ambaye alikuwa amemzoea kijana huyo katika utendaji kazi wake. "Wewe naye unavyomwonea huruma utadhani mtu mwenyewe wa maana," alisema Mage kwa sauti iliyojaa dharau huku anageukia kwenye gari kuchukua mizigo midogo. Irene alimkata jicho moja la hatari Mage, na bahati nzuri Mage hakuona.
Irene ambaye alishindwa kuongea kitu kutokana na uwepo wa wazazi wake akapotezea na kuungana na Mage kuchukua mizigo kwenye gari. Mage, wai kamuonyeshe Eric sehemu ya kuweka viazi, alisema shangazi yake Mage, yani mama Irene, lakini Irene ndiye alidakia. Si pale store, ngoja nikamuonyeshe, alisema Irene huku anachukua kimfuko kidogo na kukimbilia ndani, akimwacha Mage anamshangaa, lakini naye akaliunga na kumfuata kule ndani ambako walimkuta Eric ameshaonyeshwa na dada wa kazi na ameshaweka lile fuko la viazi. Oh, umeshaweka? Aliuliza Irene huku anacheka tabasamu lililotawaliwa na aibu fulani, ambaye hakuwa amejua ujio wa Mage aliyekuwa nyuma yake, lakini Eric akajifanya kama anapotezea fulani ili Mage asijue lolote. Tayari amenionyesha dada, alijibu Eric huku wanapishana na Irene, kisha Mage alimkata jicho la chuki. Shughuli ya kubebelea mizigo iliendelea vizuri, lakini kuna dalili fulani ya Dr. Simoni kuonekana anatafuta kitu. Maana wakati shughuli inaendelea, yeye alionekana akipekua sana kwenye dashboard ya gari huku akijisachi sachi mifukoni. Kuna wakati alimuuliza mkewe, au nitakuwa nimeacha pale chumbani, na mke wake akajibu, mbona kama niliona wakati wa kujaza mafuta pale sheri. Ukweli ni kama mambo yalikuwa tofauti, na sasa ni kwa mke na mume. Mambo yalikuwa tofauti mwishoni mwa shughuli ile, ambapo ni baada ya kuwa wameshamaliza kushusha mizigo yote na kuingiza ndani. Dr. Simoni akamwomba Eric amsaidie kufagia nyuma ya gari na kurudisha zile kamba maalumu za mizigo, kisha akaingia ndani. Sasa basi, wakati Eric anaendelea kufagia, mara akatoka Mage akiwa amekunja sura kwa hasira, akasogea pale kwenye gari. Sikia Eric, mimi nimechoka kusema sema kuhusu wanaume. Naomba kuanzia leo ujue kabisa haiwezekani mimi kuwa na wewe, alisema Mage kwa sauti iliyojaa jazba. Na kabla Eric hajajibu kitu, mara wakasikia sauti kutoka nyuma yao. Vipi, kwani bado kuna mizigo ya kushusha huko? Ilikuwa sauti ya Irene. Hapana, Eric alikuwa ananiomba buku, alizungumza Mage na kumfanya Irene ashangae kidogo. Eric, si ungeniambia mimi? Irene aliuliza kwa mshangao. Hapana dokta, anatania huyu, alijibu Eric huku anatabasamu. Lakini Irene alionekana kushangazwa na jambo lile kwamba Eric huwa anaomba hela kwa Mage. Hapana nini, mtu mwenyewe hauna hela, si utulie upewe hata hiyo buku, alisema Mage huku anaondoka zake. Na hapo ndipo Irene alipogundua kwa Mage alisema uongo, akaingia ndani pamoja na Mage. Wakati Eric anaendelea kufanya kazi aloachiwa na Dr. Simoni, mara akagundua uwepo wa wallet kwenye gari, yani pale alipokuwa anafanya usafi nyuma ya gari. Akaichukua na kuitazama vizuri. Ni kweli ilikuwa wallet ambayo ilibadili umbo kwa muonekano wake kwa jinsi ilivyojaa fedha, huku kadi mbalimbali na vitambulisho vikichungulia pochi lililotuna kweli kweli. Huku ndani kwa Dr. Simoni, familia ilikuwa mezani inapata chai. Dr. Simoni akionekana kutokufurahia ile chai, maana alikula taratibu kama mgonjwa. Baba, mbona kama umepooza ghafla? Irene aliuliza baada ya kuona babake amekosa amani ghafla, tofauti na alipoingia toka shamba, akihisi pengine amegundua kitu kati yake na kijana Eric. Mwanangu, sijui nikuambiaje, alisema Dr. Simoni kwa sauti ya kinyonge na mke wake akidakia. Baba yako kapoteza waleti yake, alisema mama Irene kwa sauti ya masikitiko. Nadhani ni pale tulipoweka mafuta, alisema tena Dr. Simoni ambaye sasa alikuwa ananawa mikono. Baba Irene, kwa hiyo ndo umegairi kunywa chai? Mama Irene aliuliza kwa mshangao. Na wakati huo wakasikia hodi, wote wakatizama kwenye mlango wa kuingilia pale sebuleni. Wakamwona Eric akiwa kasimama kwenye mlango huu ambao ulikuwa wazi. Jamani, mlisahau kumkaribisha Eric, alisema mama Irene. Hapana mama, mbona mimi nimeshashiba, ila nimekuta hii wallet kwenye gari, nadhani dokta ameidondosha wakati anashusha mizigo. Hapo Dr. Simoni aliyekuwa bado ananawa akatumbua macho kwenye mkono wa Eric ulioshikilia wallet. Ni kama aliganda kwa sekunde kadhaa, asiamini macho yake anachokiona.
Oh, asante sana Eric. Yaani hapa nitaka nianze kutafuta vidonge vya pressure, alisema mama Irene. Wakati wa Irene anainuka kwenda kuchukua ile wallet kwa Eric, na alipomfikia akamnong'oneza, ujiandae, saa 7 tunaondoka, nitakutumia SMS, alisema Irene na kuchukua wallet na kumpelekea baba yake ambaye alikuwa ameganda kama vile haamini kilichotokea. Wakati huo Eric akataka kutoka huku Mage akimtizama kwa jicho la mshangao uliojaa chuki. Eric, hebu subiri kwanza, alisema Dr. Simoni aliyekuwa anaifungua ile wallet na kuhesabu fedha. Na Eric akasimama pale mlangoni akidhania kuwa mzee huyu anazihakikisha fedha zake kama zimetimia kama wengine walivyodhania, japo baadhi yao kama mama Irene na Irene hawakupenda kitendo kile. Waliona kama vile Dr. Simoni hakumwamini Eric, huku Mage aliyekuwa karibu na mjomba wake akionyesha kuchukizwa na kitendo cha Eric kuileta ile wallet. Lakini ilikuwa tofauti, wakamwona Dr. Simoni anahesabu noti 10 za 10,000 10,000 na kumkabidhi Mage aliyekuwa karibu naye. Asante sana Eric, utakunywa soda, alisema Dr. Simoni huku anamwelekeza Mage ampatie Eric zile fedha. Hapo Irene na mama yake wakatabasamu kwa moyo wa shukrani alioonyesha Dr. Simoni. Hata Mage alitabasamu, lakini wote wakashtuka kuona Eric anaongea kitu ambacho hakikuwepo katika matarajio yao. Hapana dokta, sidhani kama kuna ulazima wa kufanya hivyo wakati sijafanya kazi yoyote inayostahili malipo, alijibu Eric akionyesha kutokukubali kupokea zile fedha, huku Mage ambaye alikuwa anampelekea ile fedha alikuwa amemkazia macho akimuonyesha ishara ya kuzipokea. Maana Mage alijua kwa uzuzu wa Eric lazima robo tatu ya zile fedha zingekuwa za kwake. Hapana Eric, sio ya malipo ila ni shukrani, maana nilijua nimeshapoteza fedha na kadi zangu za benki, alisema Dr. Simoni. Na wakati huo Mage tayari alishamfikia Eric na kumnong'oneza, usiwe mjinga wewe, chukua alafu baadaye tukutane pale juu karibu na madukani, alisema Mage huku anamshikisha Eric zile fedha. Ni jukumu la kila siku la mtoto kuhakikisha mali na vitu vya baba yake havipotei, na majukumu ya mtoto kwa baba hayahitaji malipo. Siku zote dokta, mimi nakuchukulia kama mzee wangu, siwezi nikachukua malipo kwako au kwa mmoja wa familia yako, alisema Eric huku anasogea na kumkabidhi tena Dr. Simoni fedha zile, huku Mage akishangaa kwa hasira, huku dokta na mke wake wakimshangaa Eric kwa maneno yake. Ni kweli baba, Eric yupo sahihi, hata mama yake huwa ananichukulia mimi kama mwanaye, alisema Irene huku anamtizama Eric kwa macho ya sura iliyojaa tabasamu, wakati Mage akiwa anarudi kukaa kwenye kiti huku amekunja sura kwa hasira na chuki ambayo alikuwa anajitahidi kuizuia isionekane waziwazi. Eric, hivi baba yako ni mtu wa wapi? Aliuliza dokta huku anamtizama Eric kwa mshangao sana yani. Hapo wengine wote pale sebuleni wakatega masikio kusikia jibu la Eric ambaye hakuwa anamjua baba yake. Eric alitabasamu kidogo. Mama hajawahi kuniambia baba ni mtu wa wapi, alijibu Eric ambaye alikuwa na uhakika kuwa mama yake hakuwa anajua baba yake ni mtu wa wapi. Sidhani kama atakuwa Mtanzania. Sijawahi kuona kabila lenye moyo kama wako. Hakika wewe ni mtu wa pekee kuwahi kukutana naye, alisema Dr. Simoni. Na hapo Eric akaaga na kuelekea kwao, huku akiwacha kina Dr. Simoni na mke wake wakimwaga sifa kedekede kwa kijana huyu. Na sasa Dr. Simoni akakaa tena na kuweza kunywa chai, wakati Irene akishindwa kunywa chai kwa kitu kama furaha na hamu ya kitu kizuri. Irene akainuka na kuingia chumbani kwake ambako alikaa kwenye kochi dogo lililopo mle chumbani na kuanza kuandika SMS. Eric, umeshaoga? Ndivyo alivyoandika na kuituma kwa Eric, lakini jibu halikupatikana. Twende Majengo, pembezoni kabisa mwa mtaa huu, kando kando ya kijito kidogo ambacho kinaitwa Ruvuma mdogo, yani Ruvuma mdogo, lilionekana jumba moja kubwa la kifahari ambalo zaidi ya walinzi hawakuonekana watu wengine pale nje.
wala dalili ya shughuli zozote za nyumbani, ikionyesha nyumba ile kama ilikuwa inakaliwa na mtu basi hakuwa mke. Eneo la mbele la nyumba hii lilikuwa na magari manne madogo likiwemo Toyota Harrier, Toyota Noah, Toyota Verossa na Subaru. Jitahidini silaha zangu zirudi salama, ilisikika sauti toka ndani ya jumba hilo sebuleni, ambako palionekana watu sita wakiongozwa na kijana Jafari. Hilo usiwe na wasiwasi bosi, alijibu Kadoda ambaye alikuwa anaikagua SMG moja huku nyingine ikiwa mezani. Okay, na kuamini Kado. Gari mtatumia Verossa na hilo Impreza nadhani yanatosha kwa kazi, alisema Jafari huku akisisitiza kuwa mzigo ukishapatikana moja kwa moja uletwe kwenye nyumba ile waliokuwa wanafanyia maongezi yao. Kikao kile hakikuchukua muda mrefu kikaisha, huku vijana wale wanne wakaondoka na Kadoda, huku kijana tajiri Jafari akichukua simu yake na kupiga kwa msichana mmoja ambaye alishawahi kuwa mpenzi wake siku za nyuma. Simu haikuita sana, ikapokelewa. Niambie zilipendwa, unataka kunitoa out? Ndilo neno la kwanza lililosikika toka kwenye ile simu mara tu baada ya kupokelewa. Acha hizo Aneti, kuna issue nataka unisaidie, alisema Jafari kwa sauti tulivu. Issue gani yote nawe? Alisema Aneti akicheka. Sikia Aneti, kuna yule dem rafiki yako dokta, alisema Jafari, na kabla hajamalizia Aneti akamdaka. Amefanya nini? Umeshaanza Jafari, kila demu mzuri unataka umpitie, alisema Aneti kwa sauti iliyojaa utani. Ila anajifanya mgumu, sijui ana kajamaa kake kanaitwa Eric, hata sikajui. Sasa utanisaidiaje? Jafari aliuliza kwa sauti ya kuomboleza. Aneti akaonekana kuwaza kidogo, akatumia sekunde chache. Kwanza ushaongea naye? Aneti aliuliza. Nilishaongea naye mara kibao. Siku hizi hapokei simu yangu na ikipokelewa anapokea ujamaa wake, alisema Jafari kwa sauti ya kuchukia na kumfanya Aneti acheke kidogo. Okay, sikia, mimi nitakusaidia kukutanisha naye. Leo kuna sehemu ina ubatizo, nimealikwa naye pia amealikwa. Unaonaje tukienda wote? Alishauri Aneti. Du, ubatizo tena? Kwani kutakuwa na pombe? Jafari aliuliza kwa namna fulani ya kutokupenda kwenda huko kwenye ubatizo. Wale hawana dogo, nakumbuka hata birthday wanafanya kama sherehe ya send off, alisifia Aneti. Itakuwa mida gani? Jafari aliuliza, ambaye alishaanza kuhamasika. Saa 7, si unajua mpaka watoke kanisani, alisema Aneti. Okay, poa, nitakupitia mida hiyo, alisema Jafari akionekana kuchangamka kweli kweli kwa bahati hiyo mpya ambayo alihisi inaweza kumfanya afanikiwe kumchukua mrembo Irene mikononi mwa Eric, ambaye mpaka sasa hakuwa anamfahamu huyo Eric anafananaje. Jafari akainuka na kufuata kabati moja kubwa la vioo ambalo lilionekana wazi kuwa na vinywaji vya kila aina, hasa pombe kali. Sasa umekwisha. Kwa mambo ambayo nitakufanyia leo, lazima unikubali, alisema Jafari huku anachukua chupa moja ya pombe kali na kurudi nayo pale alipokuwa amekaa mwanzo. Jamani, hiyo ilikuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu ya Binti Tausi. Yaani hii umekosea lakini ni tamu. Tukutane hapo kesho tujue, je, huyu Jafari anataka kufanyaje? Mbona anampangia vitu vya hatari hatari? Mbona anapanga kusema kwamba lazima Irene amkubali? Anapanga nini? Je, ni jambo la heri au shari? Basi tukutane hapo kesho tujue itakuwaje, maana huko ambako wanataka kwenda kwenye ubatizo na Eric pia atakuwepo. Je, hawa vidume wawili wakikutana itakuwaje? Yaani fahari wawili kwenye zizi moja. Jamani, asante kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kwa kumchagua Binti Trishi. Asante kwa support yako. Ubarikiwe sana. Love you so much.